Nilikuwa nataka tuangalie tasfida. Na tasfida ni pale ambapo hautumii maneno ya kawaida, unatumia maneno mengine tofauti, au unaweza kutumia kauli ili kupunguza aibu au kupunguza ukali wa maneno. Kwa mfano nikisema, oh, nasikia kujikuna matako, kila mtu we atasema we. Napaswa kusema nini? Labda nahisi uchungu kwenye nini? Makalio. Unaona sasa nikisema hivyo uhisi cho, lakini kuna watu wengine hawana tasfida kabisa. Mtu anatokwa na maneno watu hawapaswi kusema tu tu. Hey. Watu wanapaswa kuwa na tasfida au maneno ya aibu. Kuna maneno ya aibu kama matusi pia. Badala ya kuyasema unatumia, badala ya kusema yale maneno ya kawaida kuhusu matusi, unatumia kauli nyingine ambayo inaficha au inapunguza ile aibu au ule ukali. Na tunaanza na ukurasa wa pili ambapo tunaambiwa leo nisingekuweko, badala ya leo ningekuwa nimekufa. Hapa Sara anapunguza makali ya dhana ya kuwa yeye angekuwa amekufa. Ukurasa wa pili.
Sara: Ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaiona leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha chicha kavu kwenye mwako wa jua. Hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalamu. Kwa sauti ya chini yenye huzuni, leo nisingekuwepo.
Na pia hapo hapo anazungumzia kufa tena wakati anasema ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Kwa hivyo anasema hapo angefariki. Ukurasa huo huo. Yona wangapi? Nisingekuwepo umesema, lakini umezungumzia ungenipokonya. Ukurasa huo wa pili hakuna ungeniponyoka. Aha. Nikiwa na Dina. Ukurasa si hapa leo nisingekuweko, hapa ni nani? Sara anasema angesaidiwa na nani? Na Neema. Singekuwa amefariki. Haya, na je hapa ambapo Kiwa anatumia kauli hii kupunguza athari ya neno kifo. Ungeniponyoka, kila mtu atafute. Ukurasa wa 3, wa 10, wa pili. Haya, sawa. Anza na yule wa kwanza kama kuna Kiwa wa kwanza.
Ala, Dina alisukuma huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine wakamsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali, mradi awe wa kiume, amrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utambi wa ukoo wake usizime. Kiwa. Lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa maskini, sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Hivyo hapa Kiwa anasema ingekuwa sasa ni yeye, angekuwa Sara awe mgonjwa hivyo, yeye angemponyoka nani? Kiwa. Yaani hapo mamake angefariki, si ndio? Kwa sababu hana ule uwezo wa kutoa matibabu kama Neema, wa kumpeleka mamake hospitali. Ukurasa huo wa 10 kuhusu Yona kipenzi cha maji. Kwa hivyo badala ya kusema pombe, anailinganisha moja kwa moja na maji, kuondoa ule ukali wa anapenda pombe. Tusome hapo.
Dina, ninakwambia kwa mikono yote miwili, wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha maji. Hakuwa hivyo.
Vizuri. Ukurasa 13, hata nikiitwa nitaondoka. Kwa hivyo hapa huyu ni Sara anasema hata yeye Anasema wakati wa kufa ukifika atakuwa radhi kufa tu. Kwa hivyo hapa anapunguza makali ya kifo. Kurasa 13.
Sara. Mimi ninashukuru kwa hao walionipa nuru. Ninataka zaidi, nitakuwa mchache wa shukrani. Kimya. Dina, nimesemwa sana na kutukanwa kwa sababu ya hawa wasichana wangu. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faraghani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana vikijiendesha mambo yao, ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa nitaondoka nikiwa nimeridhika. Anatokwa na machozi.
Haya pia unapata ukurasa 43, nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Kwa hivyo pia hapa neno kifo limepunguzwa makali. Kwa hivyo hapa ni Sara anasema kuwa amejaliwa kumwona nani? Mjukuu wake Lemi kabla ya kuondoka.
Sara. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi.
Anza hapo juu kidogo nijue kama ni Yona ama ni Lemi.
Sara. Sara. Huduma nzuri kweli, lakini maadamu nina nafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka. Asna, ungekaa mpaka. Sara, mwanangu, pesa sio mchanga. Neema ameguswa. Haya basi, acha yaishie hapo. Kimya. Sara, mmewaacha wajambo? Neema, wajambo. Sara, huyo mume wangu anasemaje? Neema, anakuulizia mara kwa mara, anataka kujua unaendeleaje. Sara, basi mngemleta akaniona. Siku nyingi sijamwona, lazima amekuwa sana sasa. Neema, watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha. Asna, mimi hunishangaza. Juzi tu hapa kimekuwa hakijifahamu, lakini sasa dume haswa na akili zake. Mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha hata kikanipa na homework. Wote wanacheka. Sara, yule ana akili kama zangu. Asna, zako au za baba? Sara, zangu. Hizo ni akili za kwetu, zinatia na kutoa utadhani mashine. Neema, baba naye anasema zake ndizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi. Sara, si neno. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi.
Si unaona ana maana ya Lemi. Haya pia kuna wametangulia mbele ya haki ukurasa 50. Tusome. Hapa ina maana kuwa wamekufa. Wamekufa hapa ni kupunguza makali ya kauli ya kawaida yenye maana hiyo. Buju.
Buju, ulisha kunieleza kwa maana kwamba ulisha kunitajia au kujua kunishauri. Neema, sikujua hili nalo litaleta maneno. Bunju, sasa umejua. Neema, basi nifanyeje? Bunju, ikate safari. Neema, oh no, kila kitu kimeshapangwa. Bunju, amepanga nani? Neema, tumeshapanga. Bunju, mlinishirikisha au mimi ni sanamu tu hapa? Neema, haya yote ya nini sasa? Mbona hivyo Bunju? Bunju, bado hujanijibu. Neema.
Sihitaji msaada wako, hivyo sikuona haja. Bunju: msaada wangu ni pesa tu. Lazima unishauri tu wakati unahitaji nitie jeki katika jambo. Wewe unafikiri watu hushauriana kwenye masuala ya pesa tu? Unasahau kuwa maisha ni zaidi ya pesa. Neema, kwa upole, kama ndivyo unavyosafiri mambo, haitawahi kutokea tena. Laiti ungaliweka yote hayo wazi tangu mwanzo. Wewe siku zote hapo umejinyamazia, na mimi ninaona kuingiza katika hekaheka za familia yangu ni kutwika mzigo usio wako. Maadamu leo umenitoa dukuduku lako, utashirikishwa katika kila hatua. Kimya. Lakini pia kumbuka mwenyewe ulisema hutaki kushirikishwa katika kila jambo la kwetu. Hata uliposema mama asikae hapa, mimi nilikuelewa tu.
Vizuri. Pia kuna hapo amezungumzia wazazi wake wamefanya nini? Wamefariki. Kwa hivyo hakutaka kutaja kifo, amesema tu wametangulia mbele ya haki. Pia ukurasa 72 tumeambiwa kuku nao ndio hao kinyesi kila mahali, badala ya kutumia neno mavi. Hapa Yona ametumia neno kinyesi kupunguza makali. Kurasa 72.
Ni mzuri japo si wa kupigiwa mfano. Maisha ni haya unayofanya na kujituma kama kitoto kidogo. Ukiamka ng'ombe anakusubiri zizini akitaka apelekwe malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mahali kinakutaka upanguse panguse na kufagia. Jiko linakungoja uliwashe na kujiandalia chochote utie kinywani. Na baada ya kufungua kinywa vyombo navyo vinakusubiri uvitie maji. Bado nazo kazi za shamba zinakungoja. Hata ukiwapa watu kibarua bado inakuhitaji uwe pale uwalinde kutwa nzima kama askari jela. Lau sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaitia kuja kukutegemeza.
Vizuri, umesoma zote hata ya 8. Lau sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo, yani wamekuibia wale wafanyekazi. Ukikosa kuwa mwangalifu utapata pia wamefanya nini? Wamekuibia. Kwa hivyo tumekamilisha tasfida.